Zaidi ya asilimia 70 ya wagonjwa wanaofika katika saratani ya Ocean Road kutibiwa huwa katika hatua za mwisho za ugonjwa wa saratani. Akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi za Bunge mjini Dodoma, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amesema tatizo la saratani limeendelea kukua kila mwaka. Judika Losai ana taarifa zaidi.
Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu akizungumza na waandishi wa habari mjini Dodoma kuhusu hali ya wagonjwa wa saratani hapa nchini.
Hata ule mzigo mkubwa ambao Ocean Road inaubeba na serikali inaubeba, bahati mbaya kwamba wagonjwa wengi wanaofika Ocean Road hawaponi kwa sababu wanafika tayari ugonjwa umeshasambaa, uko katika hatua ya 3 na hatua ya 4, hali ambayo hupunguza uwezekano wa wagonjwa kuweza kupona maradhi. Habari nyingine ambayo inasikitisha kwamba zaidi ya 50% ya watu wanaofika kupata huduma za matibabu ya saratani wana umri wa miaka 30 mpaka 69.
Waziri amesema katika kukabiliana na ugonjwa huo hapa nchini, serikali imeimarisha upatikanaji wa dawa.
Nadhani zaidi ya miaka 4 tulikuwa tunatafuta fedha za kuweka mashine mpya za kisasa za mionzi. Habari njema, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwamba ametupatia bilioni 5. Kwa hiyo sasa hivi utaratibu wa kununua mashine 2 za kisasa za mionzi pale Ocean Road za tiba ya mionzi tunakamilisha.
Akijibu maswali ya waandishi wa habari kuhusu uwezekano wa saratani kupona, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya saratani ya Ocean Road Julius Mwaiselage amesema jambo la muhimu ni kuwahi na inawezekana kwa kupima afya kila mara.
Katika magonjwa ambayo mtu anaweza katibiwa na kupona kabisa, labda ikija itakuwa ni ugonjwa mwingine, ni saratani. Kama una uvimbe kwenye kizazi au kwenye titi, ukitibiwa na ukapona kabisa, inaonyesha wewe ugonjwa wako ambao ni ugonjwa sugu umetibiwa na kupona. Lakini na ndio maana aliposema Mheshimiwa Waziri kwamba kuna tatizo kwa nchini kwetu, wagonjwa wanakuja ikiwa kwenye hatua ya juu imesambaa, ndio maana matibabu inakuwa ni changamoto, lakini wakija mapema tunaweza kuwatibia na kuweza kupona kabisa. Na ningependa kuwaambia Watanzania wote kwamba hii huduma tunatoa kesho kwa kutoa tu litamko, lakini huduma ambayo iko endelevu. Kwa tunawashauri wananchi, hata akija kesho ni sawa, lakini hata akija wiki ijayo ni sawa, aweze kuja tuweze kumgundua.
Kauli mbiu ya siku ya saratani duniani ni tunaweza, ninaweza, kwa pamoja tuwajibike kupunguza janga la saratani duniani. Mimi ni Judika Losai nikiripoti kutoka Dodoma.
Asante Judika Losai kwa taarifa hiyo.